Salamu zangu zikufikie mpenzi mtazamaji wa AC Company TV popote pale ulipo. Mimi ni Faraja Massa Rajale Prince na hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated, shirika la kijamii ambalo lina makao yake hapa jijini Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Siku ya leo ni siku ambayo nimekuja tena mbele zako kukueleza ni kitu gani ambacho kinajiri katika jiji la Uvira. Kutokana na simu nyingi ambazo mmenipigia kuuliza ya kwamba ASAC Express, kampuni ambayo inasafirisha vitu kutoka huko states za Marekani na kuzifikisha katika nchi za Afrika, itatuma mizigo tena siku gani? Siku ya leo mizigo tena imefika, kama unavyoona gari hiyo hapo, mizigo tayari imekwisha kufika kupitia kampuni ASAC Express. Ni kwa mara nyingine tena Mwamba Dunia Dodoli amefanikisha zoezi hili kufanyika tena hapa katika jiji la Uvira. Ni siku nyingi sana ambazo zimepita tulikuwa tunakuletea vitu kama na hivi, hatimaye tena siku ya leo tumekuja na kitu kipya. Kama unavyoona vitu ni vingi ambavyo vimekuja kutoka huko Texas, vitu vimekuja huko New York, vitu vimekuja state nyingi tu za huko Marekani ambazo mwenyewe naona hata uoga kuzitaja kwa sababu ni state nzuri sana na zinaleta vitu vizuri. Wewe ambaye umetuma mzigo wako, ni kuhakikishie tu kwamba mzigo wako tayari umekwisha kufika katika jiji la Uvira kupitia kampuni ya ASAC Express. AC Company TV nakuletea matukio yote kuanza mwanzo hadi mwisho wa kila kilichotumwa. Na wewe ambaye umetumiwa kitu kutoka huko na ndugu yako na baba yako na mama yako hata jirani zako, ni kuhakikishia kwamba kupitia ASAC Express mzigo wako umefika salama na karibu uje uchukue. Wewe ambaye umenipigia simu kwamba mzigo utakuja lini, leo mzigo umekuja. Usio na maneno mengi, acha longolongo, njoo uweze kuchukua mzigo wako ambao umetumwa na ndugu yako. Na wewe ambao umetuma mzigo, hakikisha ya kwamba unatizama video hii na kuwasambazia wengine ili kwamba waone kazi ambayo ASAC Express wanafanya kupitia Mwamba Dunia Dodoli. Karibu tuende tuone kipi kinaendelea kuanza mwanzo hadi mwisho wa kupakua mizigo ili kwamba usipitwe na kitu chochote katika mzigo huu. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Naam, tayari mizigo imeshaanza kuingizwa kutoka kwenye gari hadi kufika ndani ya store ambako itahifadhiwa hadi kusubiri wale ambao walitumisha mizigo yao kuweza kuja kuichukulia hapa. Kama unavyoona ni pamoja na godoro na viti vingi kabisa na vitu vingine vya thamani ambavyo vimeletewa humu ndani. Na wewe ambaye upo huko Marekani, ambaye upo state za huko Marekani, ambao una haja ya kutumia ndugu zako, ndugu na jamaa au marafiki waliopo hapa Afrika vitu kutoka huko, usisite kuwasiliana na ASAC Express kupitia namba hizo ambazo nakupitishia hapo chini, ili kwamba uweze kutumia ndugu yako, jamaa au rafiki yako kitu chochote ambacho unaweza ukawa na haja ya kumtumia ili kwamba aweze kufaidika, aseme ya kwamba watu ambao wamekwenda huko wamekwenda kuwa wachoyo. Hivyo usisite kutuma kupitia ASAC Express na wasiliana na Mwamba Dunia Dodo ili kwamba aweze kukufikishia na kukupa maelezo kamili kwa namba hizo ambazo mimi nakupitishia hapo chini. Na zaidi ya hiyo, usikose kuwasiliana na AC Company TV kupitia namba hizo hizo ambazo nakupigia hapo chini ili kwamba uweze kupata maelezo kamili kuhusu vipi utaweza kupokea mzigo wako kupitia kampuni ya ASAC Express. Vitu ni vingi kabisa ambavyo vimetokea huko Texas na state nyingine. Vitu ni vingi kama unavyoviona vinaingizwa kwenye store. Hapa kuna screen za TV na kuna godoro kama unavyoziona hapa na vitu vingine mbalimbali kabisa. Kuna vyombo vya muziki ambavyo vimetolewa humo na viboksi vingine vingine vikubwa sana ambavyo mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa kama vimeficha nini, ila natumaini vimeficha mavazi na vitu vingine vya thamani. Kwa hiyo wewe ambaye umetumiwa mzigo wako, karibu tayari vitu vimekwisha kufika kutoka huko nchi za Marekani. Njoo uchukue mizigo yako wala usisite kupata. Ona jinsi watu wanavyochoka na kutumia nguvu nyingi ili kwamba waweze kukufikishia mzigo wako kwenye store. Hapa ni katika jiji la Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na hii unayoiona ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi. Naona vijana kabisa wanachapa kazi hapa. Vijana poleni na kazi jamani. Naona kazi hapa ni kubwa kabisa.
Kazi ni kubwa sana na ni ngumu sana.
Ya, pambaneni tu jamaa zangu.
Asante sana.
Vizuri sana. Hawa ni vijana ambao wanafanya kazi hapa, wanasaidia ASAC Express kutoa mizigo ndani ya gari hadi kuifikisha katika store. Na mtu ambaye anasimamia ASAC Express katika jiji la Uvira si mwingine bali ni mjakazi Mama Nangeke ambaye anafanya vitu kuwa vizuri hapa zaidi. Usahau kama ni Mwamba Dunia Dodoli ndiye amefanikisha ASAC Express kufikisha vitu hapa unapoviona. Vitu vinaendelea kuingia kabisa, kuna mito hapa ambayo imeshuka. Kwa kweli ni vitu vizuri sana, tena vitu vya thamani. Mama Nangeke, jambo.
Jambo sana.
Habari za hapa?
Mzuri kabisa.
Naona una furaha hapa, inakuwaje?
Hapa tunakuwa na mzigo ambao tumeupokea kutoka kwa ndugu zetu ambao wanakuwa huko mbali, wametumia wa ndugu zao ambao wanapatikana hapa katika mji wetu wa Uvira.
Na kwa mara nyingine tena ASAC Express imeweza kutuma mzigo hapa. Wewe kama mkurugenzi ambaye anasimamia ASAC Express hapa, una lipi la kuambia wale ambao wametuma mizigo yao?
Wale ambao wametuma mizigo yao tunawaambia kuwa wakaribie waje wachukue mizigo yao, wasikuwa naacha mizigo yao hapa kwenye depo. Mizigo ikifika tunawakaribisha wote kabisa wafike kwa upesi waje wachukue mizigo yao. Karibu tena sana kupakiza ingine mizigo na waje waipokee kwa urahisi.
Ati kuna mtu ambaye mzigo wake umeshapotea tangu waanze kutuma mizigo huku?
Hapana, mizigo haipotei, bali mizigo nabaki humu muda mrefu kabisa. Kila mtu ambaye anajua kuwa mzigo wake ulikuja aje kwa upesi na uchukue mzigo wake.
Asante sana, tunakushukuru.
Asante, merci beaucoup.
Hapa ni katika moja kati ya store ambazo zinahifadhiwa mizigo kutoka huko States za Marekani, na kama nilivyokuambia ni kupitia mwamba ambaye mimi namuita Kidume Dunia Dodoli ambaye ameweza kufanikisha ASAC Express kwa mara nyingine tena kufikisha mizigo katika jiji la Uvira. Ndugu, hujambo?
Si jambo.
Pole sana kwa safari ndefu.
Asante, nimeshapoa.
Safari ilikuwaje huko?
Tunajua changamoto za safari haziwezi kukosekana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika vizuri.
Hakuna watu kwenye boda ambao wamekusumbua huko?
Wao ndio wanasumbua kila mara, lakini ni nyumbani, tutafanyaje? Nyumbani ni nyumbani.
I say. Vipi mzigo umefika salama natumaini?
Ndio, kisha usumbufu sana wa serikali imefika salama. Unavyojua kama kawaida tupakue kwenye gari kama hizi tunapakua kwenye makontena, lakini sasa hivi tumeenda kupakulia sehemu wanaita Vugizo upande wa Kiliba kule chini, lakini tumejitahidi kwa kusema mzigo ufike. Umefanya wiki mzima hapa tunapigana na serikali, lakini Mungu amesaidia, mzigo umefunguka na sasa hivi ndio unaona tunapakua hapa.
Lakini mara hii mzigo umefika nyuma kabisa.
Ndio umefika nyuma kulingana na huyu usumbufu na nini na njia ilikuwa ndefu, lakini Mwenyezi Mungu amesaidia, mizigo imefika, hicho ndio cha maana.
Na kwa nini hukutaka kumalizana na serikali kabla ya mzigo kufika nyuma?
Tunajitahidi, lakini tunajua Kongo ilivyo. Kongo ni mambo yanaenda kila mara yako shagarabagara, lakini tunajua siku moja mambo yatanyooka tu. Ni nyumbani, lazima tupapende zaidi ya makosa ambayo tunayaona sasa hivi.
Yeah. Hebu tuambie mizigo ambayo umeileta kwa muhula huu ni mizigo gani haswa?
Mizigo ukiona sana sana, kuna sehemu ya chakula, tuna kama tani 2 za chakula na tuna kama nyingi ni nguo, viato. Shida yetu sisi ni kutoa njaa nyumbani.
Haiwezekani tuwe na watu wameenda Marekani wengi sana na tushindwe, tukuwe na watu watoto wenye wanashindwa kwenda shule kwa sababu hawana nguo, wanashindwa kwenda shule kwa sababu hawana kiato, na hiyo ndio mazumuni yetu. Kwa sababu ukijua mwandishi ulikuwa pa mwaka jana au mwezi wa kwanza tulikuwa tunaleta container 2 3, sasa hivi tunapanda tu kwenye container 4 5 hadi 6 kwa mwaka. Kama tunaweza kuleta container 10 kwa mwaka, tunaamini tutapunguza njaa ya nguo na njaa ya viato.
Lakini niweze kuuliza swali moja, ndugu Dunia Dodoli. Vitu hivi je, ni serikali za Marekani ndio huwa zinasaidia au ni watu wenye moyo mwema ndio huwa wanasaidia?
Hamna kitu cha serikali hata kimoja humo ndani. Kuna vitu vya watu ambao watenda mema, wale ambao wanataka wa ndugu zao wafaidike vitu vyao huku, ndio wenye wanawasaidia hivi vitu.
Na ndugu Dunia Dodoli, hebu tuambie katika vitu ambavyo umevileta kuna nini na nini haswa?
Umeona kuna watu wanatuma mabafle kama zenye zinaenda ku Ubembe Conference ziko humo ndani, generator ziko humo ndani, mafriji zinaenda Bukavu ziko humo ndani, mizigo inaenda Goma iko humo ndani, makongelatere, matelevision, manini. Ina maana ni vitu mchanganyiko, na hatuchague kitu sisi. Kitu chochote ambacho kinaweza kuingia kwenye container tunakileta. Ikiwa ni gari ukiwa nao Marekani tutaleta. Ina maana vitu vyote ambavyo viko kule, watu wakati umepita wa kusema ya kwamba tuna vitu huko itawafikiaje, hiyo maulizo imepita. Sasa hivi ni kuleta kila kitu chochote. Mtu asikudanganye yuko Marekani ana kitu hakiwezi kufika hapa. Angalia wewe mwenyewe ukiona mwandishi wa habari, kila mizigo inafika hapa. Kwa nini? Kwa hiyo tunaleta vitu vyote tofauti tofauti.
Kwa hivyo hata mke nikiagiza mke huko Marekani anakuja.
Tena mzungu tunajua tena.
Anyway, tunaomba uweze kutuambia kitu kimoja. Mizigo hii imetokea katika state gani huko Marekani?
Hii imetoka state tofauti tofauti. Tumeanza upande wa Texas hapo Dallas, tumeanza tukipanda Tennessee iko humu ndani, tunaenda Kentucky iko humu ndani, tunaenda Cincinnati Ohio iko humu ndani, Akron Ohio iko humu ndani, Cleveland Ohio kwa Damida iko humu ndani, unapanda Erie Pennsylvania iko humu ndani, tunakuja upande wa Vermont iko humu ndani, New York iko humu ndani, Utica na Binghamton iko humu ndani. Kwa hiyo inakuja state nyingi, lakini sasa hivi tumeshaenda Arizona, tumeanza Arizona, lakini hatujaleta mizigo ya Arizona, imebaki Arizona hapo hapo. Tumefika Tucson na Phoenix na tumeenda Houston Texas, tumefika huko Houston Texas. Kwa hiyo tunaenda sehemu mbalimbali za Marekani, na mazumuni yetu ni kufanya Marekani nzima tuifanye kuwe kama village, vitu vyote vifike hapa.
Unasikia hizo state ambazo amezitaja hapo, hata mimi mwenyewe nashindwa hata kuzitaja majina sababu ni majina ya Kiingereza tu. Na unawaambia nini wale watu ambao wametuma mizigo yao
Wale wametuma mizigo yao ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tunasaidia upande wote. ASAK Express inaendeleza kazi zake. Sasa hivi Bwana Abema yuko hapa na AC Company TV anaendeleza kazi zake.
kama kawaida?
Sisi wenyewe hapo tunaendelea na watu wao wanafaidika kupata vitu vyao. Kwa hiyo masimu, kila kitu ambacho wanaleta wanafaidika. Kwa hiyo ni faida kwa kila mtu, na umuhimu sana ni kwa sababu usiangalie pesa unalipia, angalia ndugu yako akipata kitu kinatoka mikononi mwako atajisikiaje.
Na watu wametumiwa vitu kutoka huko katika state za Marekani, lakini kuna wengi ambao mpaka sasa wanaendelea kunipigia simu kuuliza kwamba mzigo utafika siku gani, mzigo utafika siku gani na nitaupataje huo mzigo. Unawaambia nini wale ambao wametumiwa vitu kutoka huko Marekani?
Ndio tuna container ziko tofauti tofauti. Hii ni container ya kwanza katikati ya container 18 ambazo tumeshatuma kwa mwaka huu. Ni hii iko hapa. Na kuna container ya pili inakuja kutoka Marekani, kuna container ya tatu inatoka Canada inakuja. Kwa hiyo inategemea huyo mtu anakupigia simu vitu vyake kwa container gani. Kuna watu wamesikia habari tu vitu vimeteremuka wakatuma ndugu zao, lakini hawajui vitu vyake viko kwenye container gani. Kwa hiyo cha umuhimu ni watu wavute subira. Unaona vitu vimepangwa vizuri, majina yako humo ndani, manamba ziko, inategemea umetuma. Kwa hiyo vitu vimeshafika container ya kwanza, ya pili iko njiani.
Hebu waambie watazamaji kidogo kuhusu ASAK Express.
Ndio, ASAK Express ni shirika lililofunguliwa Canada kwa mji wa Sherbrooke, likifunguliwa na mzee Dunia Lukungu, ni baba yangu mzazi, na mimi nikaenda pale kumsaidia kazi, tukalipokea kampuni hili likaenda Marekani, na sasa hivi linatanua sana Marekani kuliko Canada, lakini Canada tunaendelea hivyo hivyo kwa mji wa Sherbrooke kupakiza vitu, na Marekani tumepakiza vitu hapo Buffalo, New York, ndo kwenye tuko makao makuu, na tuko sehemu mbalimbali, na sasa hivi tunaendelea kupakiza container. Mazumuni yetu ni kuleta vitu nyumbani kama nilivyosema mapema, na watu wapate wafaidi pamoja na hiyo vitu ambavyo viko Marekani na vifike hapa. Na sasa hivi tunaenda kufanya mpango wa kuanza kutoa vitu Afrika kupanda Canada ni au na USA. Niko nashughulikia hiyo, hatujapata majibu kabisa katikati ya Burundi na Kongo, hapo ndio kunasumbua, lakini tukimaliza mchakato tutawajulisha watu kuanza kutoa vitu hapa, au wa kutumia dagaa, wa kutuma nini, wa kutuma vitu mbalimbali, kwa sababu ukipokea zawadi lazima na wewe urudishe zawadi. Kwa hiyo tuko tunatanua kazi ya kusafirisha vitu.
Bana, mimi natamani ASAK Express iweze kunitumia mke kutoka huko Marekani bana.
Usiofu, na niko nawaambia watu wengi wale wapenzi wa AC Company TV, msitulaumu sisi, tuko sehemu zote. Contact bwana Dunia kama una kitu unataka kutumia AC Company TV au kisafirishi kifike kwenye anwani yangu, usikae unamdanganya bwana Abema ya kwamba si unajua tena ningekutumia. Dunia yuko wazi, container zinakuja kila siku, na ukikuwa na kitu chako unataka kumtumia, tuma kwa adresi ya Dunia, na namba yangu ni 716-348-2561, 716-348-2561, 716-348-2561, utanipata 716-348-2561. Kama uko nje ya Marekani tia please 1, hapo utanipata. Unataka kutuma kitu chako chote, unaweza kutuma kwenye namba hiyo, unanipigia na nitakuja kuchukua kitu nyumbani kwako. Sio kwamba ujisumbue nini na nini. Wale wenye wako kwenye state ambazo tufike, hao ndio wanatuma kwenye posta, wananunulia vitu pale pale ambako tuko na tunaleta vitu kufikisha hapa. Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba vitu haviwezi kufika tena Afrika, vinafika bila tatizo, na solution ni bwana Dunia. Jina lingine wamenipa Lukumba Kumba. Wanaongeza majina tu na mimi Mwamba, tunaona come on man.
Mimi nimeongeza Mwamba. Hajawahi kuniangusha.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Asante sana bwana mwandishi.
Kawaida. Nakushukuru sana Mr. Dunia Dodoli Mwamba.
Asante, tuko pamoja.
Asante sana.
Na nataka kushukuru kikundi chote cha ASAK Express, wale ambao wako Marekani, ijapo sikupata muda wa kuwataja majina, na wale ambao wako Afrika wenyewe wanasaidiana na sisi, asante sana. Selire zote za ASAK Express Marekani, asante sana na karibu sana, tufanye kazi, kazi na sisi wote.
Namba za Dunia Dodoli ni hizo ambazo nimekusukumia hapo chini uweze kuziona ili kwamba uweze kumtumia ujumbe wako kuuliza au kutuma kitu chochote kutoka huko uliko hadi kukufikisha hapa katika Afrika na nchi nyingine za Afrika. Utaweza kutuma vitu vyako na vitafikia ndugu jamaa na marafiki. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Naam, nipate muda wa kuweza kuwashukuru watazamaji wote wanaotufuatilia na mafano wote wa AC Company TV ambao wanatufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kila tunachokiposti. Pia niweze kutoa shukrani zangu kwa wote ambao wameshirikiana na ASAK Express kuweza kutuma mizigo kutoka huko katika states za Marekani hadi kuzifikisha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Afrika kwa ujumla. Pamoja na hiyo, niweze kuwashukuru wote ambao mnaendelea kuchangia katika hali na mali ili kuweza kufikisha kazi hii kwenda mbele zaidi. Nikumbushe ya kwamba kupitia ASAK Express utaweza kutuma mzigo wako kutoka hapo ulipo hadi kufikia ndugu yako hapa nilipo katika jiji la Uvira, hata huko Baraka, Misisi, Fizi na pengine pote utaweza kufikisha mzigo wako kupitia ASAK Express. Hivyo usisite kutuma mzigo wako ili kwamba ndugu jamaa na marafiki walioko huko Afrika waweze kunufaika na kufaidika pamoja na wewe uliyeko huko. Zaidi ya hiyo, niweze kuwashukuru wote ambao wanakuja kuchukua mizigo yao na kuhimiza ya kwamba mje mapema, kwa sababu store ni kuu, ni ndogo na vitu ambavyo vimo ndani ni vingi sana. Kwa hiyo usikao kuja kuchukua mzigo wako, natumaini utaweza kupata mzigo wako ukiwa vizuri kabisa, ukiwa mzima na uzima wake wote. Hii ni AC Company TV ambao tulikuletea matukio yote kuanza mwanzo hadi mwisho, na hivi ndipo tumekwenda kufika tamati kwa hili ambayo unaloliona mbele yako. Ulikuwa nami Faraja Masa Rajale Prince, na upande wa pili wa kamera alikuwa ni Sakina Nicole ambaye aliweza kufanikishia vitu hivi kufika hapa. Tukutane katika matukio mengine, na usikose kupigia hizi namba ambazo nakupitisha hapa chini za Dunia Dodoli ambaye ni mkurugenzi wa ASAK Express katika Afrika na pengine pote pale, ili kwamba kuweza kupata mambo mengi zaidi kuhusiana na ASAK Express. AC Company TV, chaguo la wengi.